Maoni ya Watanzania kwenye hii habari ambayo Maimartha ameibuka nayo siku ya leo yamekuwa ni mengi sana, baada ya Maimartha bwana kuwa amedai kwamba ndoa ya mwanadada Niffer na OG kitumbua kimeingia mchanga, kitumbua kimeingia kwenye tope.
Alivyo mpole maskini, sijui yuko pembeni ya kona yule kaka, alivyokuwa na roho nzuri. Habari zilizotufikia Mai TV zinasema husiano kati ya Niffer na OG jamani, limeingia mchanga tena. Unaambiwa Niffer anataka kumwacha kabisa OG, ndio maana siku hizi hamuoni tena pamoja, selfie za jumuiya tena hakuna. Mambo yashakuwa mengi, muda mchache. Wacha nimtafute OG. OG huyo. Wacha tumsikie. OG, pokea simu.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Amechoka maskini. Haiwezekani tumalize bila kumtafuta Niffer. Yes, Niffer.
The number you're calling is not reachable at the moment. Please the voice message after the beep or try again later.
Haya, Niffer hapatikani. OG simu yake inatumika. Lakini Niffer naye ni mtu mzuri, ana roho nzuri. Na nimemisi. Tulizoea wenyewe tunasali wote usiku, lakini maskini tangu apata matatizo da. I miss you Niffer.
Maoni ya watu ni mengi kweli kweli. By the way, Maimartha hapa akaja akasema OG na alivyo mpole maskini, ila hii dunia inasemekana penzi la Niffer na OG limeingia mchanga. Niffer amesahau yote na hamuhitaji tena OG. Anasema hata ukaribu wa OG na mama Niffer yani ni kwa sababu tu kuna vitu ilibidi OG ndio asaidie mambo ya password. Maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Huyu akaja akasema nyie mnaosema Maimartha ni muongo, hamjaona Insta story za Niffer alizoposti akawahi kufuta. Huyu anasema mimi pia niliona alifuta haraka sana. Huyu anasema hata mimi niliona. Anasema amechoka kuvumilia sijui nini nini bla bla nyingi. Huyu anasema udugu wangu uko makini sana ise. Aliposti nini? Huyu akaja akasema kwani Damai hizi habari wewe unazitoaga wapi? Huyu anasema watu wa karibu ndo wanaowachoma. Huyu anasema akilala tu usiku huwa anapanga asubuhi ya amke na nani. Huyu anasema kuwa ila we Maimartha ukomagi wewe kama una wadudu wa sikio. Huyu akaja akasema kwamba Niffer hampendi yule kaka ni wapashe tu. Anasema sasa kwanza anaona aibu kutangulizana naye, anamuona yeye sio level yake. Niffer anapenda show off, so anataka mtu mkubwa yani kifedha. Yeye anasema kabisa, akasema hakika. Huyu anasema ange amfungulia duka la simu sasa. Huyu anasema kwamba we ukome tu utachambwa leo asubuhi. Yeye anasema mtu mzima kisheti akomagi huyo, alafu karuka steji, ndo maana anafanya mambo haya ukubwani. Huyu anasema kwamba jitahidi usiruke steji. Huyu anasema Mariam kamchamba kweli kweli huko, amekaa kimya hata haja jibu kama vile hajaona kichambo. Huyu anasema kwamba ashindwe hakuna. Huyu anasema chizi wewe umenifanya nicheke kweli kweli. Huyu anasema dada yangu kwani uongo wa nini jamani? Huyu anasema kwamba huyu huwa kama amechanganyikiwa jamani. Huyu akaja akasema mi wala sishangai, binti bado anajitafuta. Mmeona wadogo zake kwamba mmeona wadogo zake vidogo vidogo, kwa hiyo kijana awe mpole tu. Huyu anasema kweli ndugu yangu umenena kabisa. Kwanza atampa mkaka wa watu mzigo tu. Huyu akaja akasema kwamba nimekumisi mno ndugu yangu, ulipotelea wapi? Wakanafahamiana hawa. Huyu anasema kwamba ila we mama hapana ise. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema huyu siku atakuja kukutana na mimi kwamba huku siku nitakuja kukutana hata mimi nimeachwa.
Huyu akaja akasema kwamba ndo utakapoandamana sasa utuambie taarifa anatoaga wapi. Huyu akaja akasema Niffer hajawahi kumpenda OG hata siku moja. Huyu akaja akasema kwani wewe ndio uko kwenye moyo wa Niffer Mai? Huyu akaja akasema Damai, hukomi jamani, umbea wako na kwamba na ulivyo mrembo. Damai atafika amechoka sana jamani. Huyu anasema kwamba yani we acha tu. Huyu anasema kwamba nachoka mimi ndugu yangu, yale maneno yote mazito waliokuwa anapeana kumbe ilikuwa ni porojo tu. Huyu anasema kwamba unajuaje moyo wa mtu jamani, ila Maimartha kwa taharuki. Huyu anasema ila Maimartha yani usiku wote huo, by the way habari alitoa saa 6 za usiku. Ujarara tu na mumeo. Huyu akaja akasema kwamba atapata laana. Huyu anasema taratibu mwenyewe. Huyu anasema kwamba namba za watu anakupaga nani wewe? Huyu akaja akasema kwamba ila Maimartha kukutetea ni ngumu sana. Huyu anasema hii ni kawaida, mimi mwenyewe nikiona nzi wengi wananifuatilia huwaga nawaambia nimeachana na mume wangu ili mradi maisha yetu yaendelee, alafu tunakaa pembeni tunawachora tu. Huyu anasema jamani, usikute waliachana muda mahusiano yanachosha nyie. Huyu anasema yani napenda umbea ila sijawahi kumpenda Maimartha, sijui kwa nini. Huyu anasema huyu Maimartha au tumuokotee mawe, maana hizi habari zake hizi. Huyu akaja akasema kwamba wewe ndio umeua hilo penzi Maimartha, mahojiano yako na OG wakati Niffer yuko gerezani ndio chanzo. Huyu anasema ila mimi siwaamini wanaume, ukute hata mwenzake ana matatizo yupo jela, yeye alikuwa anamsaliti, usione mtu mpole. Yeye anasema sijakuelewa, tuwaombee, yani mimi niombe Niffer simwache OG. Anasema si ndio au sijaelewa? Yeye akaja akasema kwamba jamani Maimartha utarogwa wewe. Huyu anasema kwamba Maimartha yatakushinda ujue, yatakushinda wewe.